Nimefia mbali kama si wewe Bwana, ningekuwa nimekufa. Kama si wewe Bwana, ningekuwa nimefia mbali. Kama si wewe Bwana, ningekuwa nimekufa. Kama si wewe Bwana. Nakumbuka kukua kwangu kulijaa manyanyaso mengi, mateso mengi, kutengwa kwingi, kupigwa kwingi. Jamani Baba, nikauliza majirani zangu, kwa nini mimi maisha hivi? Wakasema mama yako alifukuzwa ukiwa mdogo, ndipo nilipoingia kwenye makundi ya hatari. Ukibaka mimi, uwizi mimi, utakola maisha yangu. Kaputula moja imetoboka, matako wazi, miaka nenda, sitasahau, sitasahau maisha yale, hatari nyingi. Ingekuwa nimefia mbali kama si wewe Bwana, na wizi ule nimekufa, kama si wewe Bwana, akamalizia nimefia mbali, nimesahaulika kama si wewe Bwana, moyo wangu shukuru, nimekufa kama si wewe Bwana, hatari za visu. Uliniokota Baba, uliniokota Yesu, uliniokota Baba, uliniokota Baba, uliniokota Bwana. Leo nimekuja kukushukuru Baba, leo nimekuja kukuinua Yehova, kwa namna Baba uliponisaidia haikuwezekana kwa namna nyingi Baba, nilizojaribu lakini sikuweza, lakini kwa upendo wako Baba uliniokota Yawe, ikiwa nimechoka uliniokota Baba. Wakati mwingine naona rafiki zangu tulioishi nao Misri wanaona walivyochoka, nakumbuka uliniokota Baba, uliniokota, uliniokota Baba, ikiwa nimechoka uliniokota Bwana, ikiwa nanuka vibaya uliniokota.
Baba, ikiwa nimehukumiwa kifo, uliniokota Baba. Shahidi Baba alikuwepo, shahidi Kamali alikuwepo, shahidi Ganga alikuwepo, akiwa kwenye shahidi ujambazi naye alikuwepo, shahidi ukahaba naye alikuwepo. Lakini wewe Bwana uliniokota wewe, nashindwa kusema kwa lugha gani ya kufaa, lazima niimbe kwa aina gani ya kutosha, lazima niombe kwa sura gani? Baba, Baba, uangalia machozi, ona ambayo ulionifanyia. Bwana, Bwana, uliniokota wewe, uliniokota, uliniokota wewe. Ngoja ndugu yangu naye aweze kusema, sema na sema, ulivyookota kwenye zina, sema, sema, ulivyookota kwenye mawazo machafu, sema na sema.
Uliniokota, uliniokota Baba, uliniokota, uliniokota mimi kwenye zina, uliniokota mimi nikiwa najisini, uliniokota mimi mawazo machafu, uliniokota mimi kwa injili ya ubarikiwa, uliniokota mimi, asante, uliniokota Baba, asante, uliniokota Baba.
Nakuinua Bwana
Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu. Leo nimekujia na title inayosema nguvu iliyojificha katika ushuhuda wako. Unajua, moja ya kati ya jambo ambalo nitakuja nilizungumzia kwa urefu zaidi na kwa upana ni kitu kinachoitwa ushuhuda, na imeandikwa, nafsi itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Sasa naomba ujiulize na ushangae, dhambi ngapi tulizitenda hapo zamani lakini hatujafa? Dhambi ngapi tulizozitenda hapo kale lakini bado hatujafa? Ngoja nikusomea andiko hili, Ufunuo Yohane 12:11 anasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Nguvu iliyojificha katika ushuhuda. Ushuhuda ni kitu ambacho kina uwezo wa kumbadilisha mwingine kiurahisi sana kuliko swala nzima la kuambiana mambo ya Roho Mtakatifu, sijui anakuja lini. Ni bora mahali popote Mungu anapokupitisha ni kwa kwenda kuchukua somo. Jifundishe kitu kipana sana kuhusiana na mtumishi wa Mungu Musa. Musa aliishi Misri.
Lakini kwa wakati wa kazi ya Mungu ilipoenea, Mungu ilibidi amuondoe kule Misri, akarudi, alafu akaenda kufundishwa, na baada ya hapo akarudi tena kuwakomboa. Mimi ni mmoja ambaye huwaga napenda sana kushuhudia popote ninapokwenda. Kama ilikuwa juzi nilikuwa kwa Gilove TV, niliwaambia wapendwa, mimi nilikuwa ni miongoni mwa vijana wazinzi sana, lakini pia nilikuwa na tabia chafu nyingi, na yote ninashuhudia sio kwa sababu nionekane nikoje, ni kwa sababu kuna mzinzi ambaye leo anapitia uzinzi kama mimi, anatakiwa asaidike. Na mambo yote kwenye maisha yako, usije kamwe ukajilaumu kwa dhambi unayopitia leo, kwa sababu alimadamu haujafa tu katika dhambi hiyo, ujue Mungu bado ana malengo ya kukupitisha huko anapokupitisha. Shida wanadamu wengi tunakuwa tukifinywa mahali fulani, tunashikilia tu ile dhambi kwamba iendelee kuwa vile. Hatutaki kufikiri jambo lingine la ziada ambalo linaweza likatokea, na inakuwa ni shida. Ila nikuombe sana, jaribu sana kuishi maisha ambayo yatakuwa japo na nafuu kidogo. Uwe ni mtu wa kukumbuka wema wa Mungu sana katika maisha yako. Kuna watumishi wengi sana ambao walishinda baadhi ya vita, sio kwa sababu ya nguvu walizonazo, ni kwa sababu ya kukumbuka mema ambayo Mungu aliyowatendea. Na mimi kama nina imani ya kwamba Mungu anaweza akanivusha wakati wa korona, kwa sababu ninakumbuka sumu Mungu aliyoniponya nayo. Naye pia yalitokea kwa Daudi. Daudi wakati anakwenda kushindana na Goliati, anafika kwa Sauli. Sauli anamwambia kwamba wewe hautoweza. Kinachotakiwa wewe hutoweza, maana huyu ni mtu wa vita. Lakini Daudi alimwambia, Mungu aliniponya na simba, akaniponya na dubu, ninajua anaweza pia kuniponya na Mfilisti huyu. Nguvu iliyojificha katika ushuhuda. Unapokuwa ukiyakumbuka mema ya Mungu aliyokutendea, inakupa credit ya kushinda vita nyingine. Ufunuo hapa alituambia, nao wakamshinda kwa neno la ushuhuda wao. Na kuna namna nyingi na vita vingi ambavyo tunashinda ni kwa sababu tunakumbuka ambayo Mungu alituponya kwayo. Ni kwa sababu tunaangalia mambo makubwa Mungu aliyotuponya kwayo. Mimi binafsi nina imani kwamba Mungu aliwahi kuniponya kwa mambo mengi mengi sana makubwa kushinda hata korona. Ni mengi kweli kweli, sio kidogo. Na kama Mungu bado aliniponya kwayo, mimi na imani tu kwamba na dhambi zile nilizokuwa nazitenda na kujichua kule na kiburi kile, mpendwa, mimi mbona nilikuwa wakufa sana, lakini kumbe Mungu amenipitisha huko kwa sababu niweze na mimi kuwasaidia wengine kwa wakati huu. Unajua, tunaweza tukawa wote tunapitia shida moja, lakini Mungu atamfundisha tu mtu mmoja, amuokoe mtu mmoja ili awasaidie wengine. Shida wanadamu, tumetendewa sana na Mungu, tumetendewa sana na Mungu, lakini kushuhudia kwetu inabaki tu ya mdomoni. Namshukuru Mungu kwa kuwa alinilinda basi. Lakini shuhudia kwa watu, waambie watu, mimi nilikuwa na tabia hii, mimi nilikuwa mlevi, mimi nilikuwa mzinzi, ila niliacha. Inawezekana. Unawapa watu moyo, unawaambia watu kwamba hili linawezekana. Bwana sana. Kwa hiyo kwenye maisha uwe ni mtu wa kuangalia nguvu iliyo katika ushuhuda wako. Hata Yesu mwenyewe wakati anakwenda kuombea kwa habari ya Lazaro, anasema, Mungu, mimi ninakushukuru na ninajua kwamba siku zote uwaga unanisikiliza. Unajua Mungu anapenda sana mtu wa kumrudishia fadhili ama shukrani. Wakati anapokupitisha mahali na amekuponya tu, anapenda sana ukamshuhudie, anapenda sana ukawaambie watu namna gani alivyokuponya yeye, maana chanzo cha uzima wetu ni Mungu. Kuna siku niliwahi kuzungumza, binadamu yeyote aliye na akili lazima uwe na tafakari ya juu sana kwa ajili ya mambo ya matatu: afya yako, uzima wako na akili. Haya mambo matatu lazima uyafikirie sana, maana ni wengi wameyakosa. Kwa hiyo uwe ni mtu wa ushuhuda, uangalie nguvu iliyokaa katika ushuhuda wako. Maisha yako ninajua hadi ufike hapo ulipo, kuna mengi ambayo Mungu alikutendea, kuna mengi ambayo Mungu amekuepusha nayo, lakini kwa nini umeshindwa kuongea? Na shetani anakuwa hataki watu washuhudie. Shetani anakuwa hataki watu waongee walichokipitia. Sasa hivi unasikia mtu akisema Mungu mimi aliniponya na ajali, eti eko najisifu. Hapana, ninashuhudia wema wa Mungu, ninashuhudia matendo ya Mungu. Nawaambia watu ni Mungu tu ambaye anaweza. Unajua, kwa kumshinda shetani lazima ukamwonyeshe nguvu ya Mungu aliyokwisha tayari kuitenda ndani yako. Ndio maana mimi nasemaga mabinti, tunaishi sana, tembeni vyovyote vile mnavyojua, hakuna wa kushawishi mtu mwingine, kwa sababu tulipita huko na Mungu alituokoa. Kwa hiyo tuwe ni watu wa ushuhuda, wapendwa, tuyashuhudie tu mema ya Mungu mengi aliyotutendea, na tukiwa na sababu ya kuokoa wengine. Shida, ushuhuda wetu unakuwa ni maneno tu ambayo hayana malengo ndani yake. Lakini tukiwa ni watu wenye kuwa na ushuhuda, wenye kuwa na malengo, unasema hapa ninatoa huu ushuhuda kwa namna hii ili uweze kuwasaidia wengine. Mbona tutafaidika sana sana. Basi mimi niseme Kristo asimame nawe sana. Kristo asimame nawe uweze kuwa ni mtu wa kushuhudia. Kama ulikuwa ni binti mzinzi, umeacha uzinzi, shuhudia kwa mabinti wenzako, waambie inawezekana. Kama ni kijana ambaye ulikuwa unajichua kama mimi, umeacha kujichua, uambie vijana wengine inawezekana. Kama ulikuwa ni mtenda dhambi nyingi, umeacha, mwambie inawezekana. Shida wengi tumeacha kushuhudia kwa kuwa hatujaacha matendo mabaya. Bwana asifiwe sana. Basi niseme Mungu akusaidie sana. Mungu akusaidie sana. Na sisi wengine hapa tunasema kwa kuwa tumesaidiwa na Mungu. Na bado tu ni Mungu wa upendo, ndio. Bado ni Mungu wa upendo. Bado ni Mungu wa rehema. Na bado upendo wake ni mwingi. Ametusaidia sana. Ametusaidia sana, ametuponya kwenye vipengele vingi sana. Na wewe pia amekuponya, sio kwa sababu uweze kuwa jinsi ulivyo. Amekuponya kwa sababu uweze kupiga hatua nyingine na uaminishe watu wengine. Basi Mungu anapokutendea wema, hajataka ujifungie nao ndani, anakutaka uwashuhudie watu wengine. Kwa kupitia ushuhuda wako unaweza ukaponya watu wengine. Kristo akusaidie sana.